Jana mawakili na washauri wa kisheria wa kampuni ya Sandaland Fashion Wear Limited almaarufu Sanda au Sandaland the Only One walitoa demand notice kwenda kwa afisa habari na mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Young Africans ikimtaka kulipa shilingi bilioni 3 za Kitanzania kama fidia ya kuchafua chapa ya Sandaland Fashion Wear Limited. Pia kwenye barua hiyo mawakili hao walimtaka Bwana Ally Kamwe kuita vyombo mbalimbali vya habari na kuomba radhi kwa kauli ambayo inaonekana kuichafua chapa ya Sandaland Fashion Wear Limited. Sandaland Fashion Wear Limited ni wazabuni ambao wamepata zabuni ya kutengeneza vifaa vya michezo pamoja na jezi za klabu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Sasa tumemtafuta wakili msomi Alhaji Majogoro ambaye aliwahi kuwa CEO wa klabu ya Pamba pamoja na kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya chama cha soka mkoani Mwanza, ili kutuelezea kisheria zaidi kuhusiana na barua ambayo walitoa mawakili pamoja na washauri wa kisheria wa Sandaland Fashion Wear Limited. Bila shaka jana uliona ile barua ambayo imeandikwa na mawakili wa kisheria, mawakili na washauri wa kisheria wa Sandaland kuelekea kwa afisa habari na mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Ally Kamwe.
Ndio.
Na kwenye ile demand notice limetajwa neno defamation. Kisheria, defamation case ni nini kwa mtu ambaye ni layman wa kisheria?
Defamation kesi ni kesi ambazo tunasema ni kesi za kudhalilisha, za kutweza utu wa mtu, ama wakati mwingine pia inaweza kuonekana ni kesi ya kudhalilisha brandi fulani, kampuni fulani.
Sawa?
Kwa hiyo ndiyo maana halisi ya defamation.
Okay. Na kwenye maneno ambayo yamenukuliwa kwenye ile barua ya Ally Kamwe, kwa jinsi wewe unavyotazama, kuna maneno ambayo ni maneno ambayo yametweza au kudhalilisha chapa ya Sandaland.
Cha kwanza pale kuna vitu viwili ambavyo watu wanatakiwa wafahamu kwenye ishu nzima ya defamation. Defamation inaweza kuwa kwa mtu ama defamation inaweza kuwa kwa kampuni ama chapa fulani.
Sawa?
Sasa defamation ya kwanza ambayo ni tunasema labda pengine ni kwa mtu. Hiyo inaweza kuwa ni defamation ambayo pengine mtu ameambiwa maneno ambayo yeye anaona yamemdhalilisha na yamemvunjia heshima mbele ya jamii. Kwa hiyo kwa defamation hiyo ukiweza kuthibitisha kwamba yale maneno yalikuwa ni maneno ya kudhalilisha, maana yake ni kwamba mtu huyu ambaye amedhalilishwa atahitaji kupata fidia ya udhalilishwaji wake.
Sawa.
Hapo ni kwa defamation kwa maana ya mtu amedhalilishwa. Sasa tunapokuja kudhalilishwa kwa chapa, mimi nikiangalia maneno yale ambayo yanatajwa kusemwa na Ally Kamwe hayakumdhalilisha mtu, yani sio maneno ambayo yako pengine intended kwa mtu, na ili ionekane kwamba kuna mtu ni lazima ithibitike kwamba kuna mtu anaitwa Sanda,
Sawa.
na huyo mtu ambaye anaitwa Sanda kuwe na maneno pale yanayoonekana kumdhalilisha. Na kuthibitisha kwamba mtu anaitwa Sanda, maana yake ni kwamba ni lazima tuwe aidha na kitambulisho cha NIDA ambacho kinaonyesha huyu mtu anaitwa Sanda. Otherwise inawezekana sasa tukaiweka kwenye kudhalilisha chapa, kwa sababu pengine kuna chapa fulani, kuna bidhaa fulani ina chapa ya Sanda.
Sawa.
Sasa hapo tunakwenda into details kuhusiana na aina ya pili ile niloisema, kwa maana ya udhalilishaji la pengine wa kampuni au wa chapa fulani. Sasa hii ni aina fulani ambayo kimahakama ni ngumu sana kuweza kupata fidia kwenye udhalilishaji wa aina hiyo, kwa sababu cha kwanza lazima uthibitishe kwamba maneno yale ni ya kidhalilishaji, lakini cha pili ni lazima Ni lazima katika maneno ya udhalilishaji. Cha pili ni kwamba ni lazima wewe kama mwenye kampuni au mwenye chapa uithibitishie mahakama hasara kiasi gani umeipata kutokana na maneno yale. Sasa kuthibitisha hasara sio jambo dogo, yaani ni lazima utuambie kwamba ulikuwa unauza kiasi gani, utuletee takwimu za mauzo ambazo ni takwimu ambazo ziko verified na mamlaka kwa maana ya TRA, alafu utuambie maneno yale ya kidhalilishaji ni yapi na kwa udhalilishaji ule yamesababisha mauzo yako yameshuka kwa kiasi gani.
Sawa.
Uwe na proof. Sasa sio jambo ambalo ni jepesi sana kama watu wanavyofikiria, ni jambo zito, na mimi nikiangalia kwa aina ya maneno yale yanayotajwa kwangu mimi, kwa msimamo, kwa mtazamo wangu mimi naona ni jambo zito kidogo, ni mlima mrefu sana kwa watu waliomwandikia Ally Kamwe ile demand note kuona kama wanaweza kusucceed mbele ya mahakama.
Okay, sawa. Na kuna hivi vilabu vile, yani Simba na Yanga, kuna utamaduni ambao umejengeka wa utani wa jadi. Katika mwenendo wa kutaniana kwenye hivi vilabu, kunaweza kukatokea na loophole ya kumdhalilisha au kudhalilisha chapa husika. Sijui umenielewa?
Utani wa jadi, yani utani wa jadi upo, ni utani, lakini kwenye swala zima la kudhalilisha, defamation, huwezi kuegemea kwenye utani wa jadi, kwa sababu mtu kama amedhalilika ni ngumu kumwambia kwamba nilikuwa nakutania au kama kawaida ya utani wetu. Kwa mfano, mimi naweza kukwambia wewe ni mwizi na pengine nikautangazia umma kwamba bwana Martin ni mwizi, bwana Martin ni mchawi, alafu nije baadaye niseme kwamba nilikuwa nakutania, wakati tayari maneno yale yalishaenda na watu walishaamini kwamba bwana Martin ni mwizi na ulishapata madhira kwa sababu ya kile ambacho nimekisema. Siwezi kuyarudisha yale maneno tena nikasema kwamba tuko katika utani. Kwa hiyo hii pia ni wake up call kwa vilabu vyote viwili kwamba pamoja na kwamba wana utani wa jadi, lakini waangalie maneno ya kusema ambayo yanaweza kumletea shida mtu. Ndio maana unaona kwenye ile demand note ameandikiwa Ally Kamwe, haijaandikiwa Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo swala la udhalilishaji linakwenda direct kwa mtu, sio kwa taasisi. Kwa hiyo kama mtu unapotaka kuongelea jambo fulani, unapotaka kuongelea kitu fulani, ni lazima uyachunge maneno yako, uyaangalie kama yanaweza yakawa ni maneno sahihi kuongelea kitu kile, na baadaye usije kuegemea kwenye utani wa jadi.
Na ulisema ugumu wa hii kesi ni mawakili kuthibitisha hasara ambayo ilipatikana kutokana na maneno ambayo afisa habari na mkuu wa idara ya habari ya Young Africans aliyataja. Je, ukisoma ile barua kuna maeneo gani ambayo yana nguvu upande wa Sandaland?
Cha kwanza, sio sahihi kama unasema kwamba mawakili kuthibitisha hasara. Hasara haithibitishwi na mawakili. Hasara inathibitishwa na mlengwa mwenyewe kuona amepata hasara. Wakili yeye ni msimamizi tu ni mwakilishi tu wa kesi, lakini hasara ni swala la ushahidi, na kama ni swala la ushahidi, maana yake linathibitishwa na mwenye kesi mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Mimi nikiangalia ile statement binafsi nisizunguke sana, sioni, kwa sababu sioni chochote, kwa sababu hakuna unasibisho wa maneno yale na bidhaa yoyote, kwa maana ya jezi, na kama ni jezi ya timu gani, kama bidhaa ni bidhaa gani.
Sawa.
Yani ni maneno fulani ambayo ni ya kimafumbo, kwa lugha ya kisheria tunaita innuendo, ambayo ni wakati mwingine pia ni ngumu sana kuyaweka wazi kwa namna ambavyo watu wengi wanafikiria. Kwa hiyo ni maneno yaliyowekwa kwenye mafumbo ya hali ambayo pengine hata kuyadadavua inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu ya unasibisho wa vitu. Haijatajwa jezi pale ndani, haijatajwa klabu ya Simba pale ndani, Lakini Sandaland tunavyojua ni muuzaji ana maduka ya bidhaa, pengine ana maduka ya nguo, ana maduka ya nini. Sasa ni bidhaa gani haswa imetajwa pale huwezi kujua.
Lakini ni mzabuni wa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi nauona ugumu huo wa kusucceed, lakini ugumu zaidi ni pale ambapo wewe unatakiwa kuthibitisha kiwango cha hasara ulioipata kutokana na maneno hayo yanayosemwa.
Ungekuwa wakili au mshauri wa kisheria wa Ally Shabani Kamwe sasa hivi ungemshauri nini?
Kama ningekuwa mshauri, kwa sababu tayari alishaandikiwa demand note kwamba wanataka kumshtaki, mimi ningemwambia atulie tu, aone the next step ni ipi. Kama watakwenda mahakamani basi it's okay, anaweza kuwa na defense nzuri sana mahakamani pia. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu ambacho ni kigumu sana kwenye hilo jambo.
Yaani ungekuwa tayari kwenda mahakamani?
Ndiyo, mimi ningekuwa tayari kwenda mahakamani.
Na kwenye dimandi pale kuna vitu kadhaa ambavyo ameombwa Ally Shabani Kamwe: kulipa shilingi bilioni 3 za Tanzania pamoja na kuita vyombo vya habari ili aombe radhi. Je, ungekuwa mshauri wa kisheria wa Kamwe, ungemruhusu kuita vyombo vya habari ili aombe radhi?
Mimi kama ningekuwa mshauri wa kisheria wa Ally Kamwe, ningemwambia awaambie waende mahakamani, ili twende mahakamani, twende tukaweke kila kitu sawa huko mahakamani. Lakini kwa hapa kusema kuita vyombo vya habari na nini na nini, mimi sioni kama kuna mantiki.
Na ni kweli mfano akiita vyombo vya habari hii kesi inaisha automatically akiomba radhi hadharani?
Sasa kuna impact yake kwa sababu kwanza utaonekana ni kweli ulifanya kosa, lakini pia itaonekana ulisema maneno ambayo sio sahihi. Lakini yes, kuna impact yake kama mtu na nini. Lakini pia inategemea na hiyo demand mwisho imeandikwa nini, kwa sababu inawezekana unatakiwa kuitisha vyombo vya habari kuomba msamaha na kulipa shilingi bilioni 3. Kama ni na kulipa shilingi bilioni 3, maana yake hata ukienda mbele ukaenda ukaomba msamaha lakini usilipe ile bilioni 3, maana yake ni kwamba utapelekwa mahakamani na tayari ulishaitisha vyombo vya habari kuomba msamaha na nini na kuonyesha kwamba yale maneno hayakuwa mazuri. Maana yake sasa kule mahakamani unakwenda kupambana na ile bilioni 3, lakini swala la kudhalilisha tayari ni kama ulishalikubali. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kama ni au kuitisha vyombo vya habari kuomba msamaha au kulipa bilioni 3, yeye mwenyewe anaweza kupima sasa, aangalie, kwa sababu na yeye ni mtu ambaye anaangalia, ana endorsements, ana nini, aone zinaweza kuwa na athari gani kwenye vitu ambavyo anaviendea yeye kila siku.
Swali la mwisho, mfano wakienda mahakamani na Ally Kamwe akashinda, je, anaweza akafungua kesi na yeye ya kudhalilishwa na Sandaland?
No, sisi katika kisheria tunasema kuna msemo mmoja unasema litigation must come to an end. Yani hamwezi kuwa mnashinda mahakamani tu mnashtakiana, huyu anashtaki huyu, anashtaki huyu, vitu lazima vifike mwisho.
Okay.
Kama akienda mahakamani na akashinda kwa mfano, maana yake atapewa gharama za kesi.
Sawa.
Ukipewa gharama za kesi, maana yake pale sasa ndio unakwenda kudai, kwa sababu unasema kama ameshinda, tunasema labda ameshinda, tunasema ameshinda with cost. Kama ni kushinda with cost, maana yake umepewa na gharama za kesi. Kama umepewa gharama za kesi, maana yake hicho ndo kifuta jasho chako cha kwenda kufidia yale maumivu ambayo wewe umeyapata wakati unaendesha kesi.
Basi sawa. Shukran sana bro.
Asante sana.
Sawa.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.